Maandalizi ya tamasha letu yamekamilika kwa 98%. Kila kitu kinakwenda sawa sawa, na msanii mkuu ambaye ndiyo atatumbuiza katika tamasha hilo ni yule yule King ALIKIBA. Wote tunakumbuka burudani ambayo tuliipata msimu uliopita kwenye Simba Day, na tunaikumbuka vile vile burudani ambayo tuliipata kwenye AFL. Sasa kiu yetu haijamalizika, bado hatujamfaidi vya kutosha King Kiba, bado tunaamu naye King Kiba. Na kwenye Simba Day ya msimu uliopita muda ulibana, hakuimba nyimbo zote ikiwemo Mark Muga. Sasa kwenye Simba Day ya mwaka huu King Kiba tumempa muda wa kutosha aimbe kuanzia wimbo wake wa kwanza wa Njiwa mpaka kwenye Sumu, yani tutaenjoy vibaya vibaya. Kwenye maisha ya kawaida kwenda kumuona ALIKIBA kwenye show ni zaidi ya 50,000, lakini kwa sababu ya Simba unakwenda kumuona ALIKIBA kwa shilingi 5,000 tu. Mungu akupe nini mwana Simba? Kumuona msanii mkubwa kama ALIKIBA, kumuona msanii mwenye hadhi ya nyota 5 kama ALIKIBA, kumuona msanii wa viwango vya grade A kama ALIKIBA kwa shilingi 5,000. Mwana Simba, tukutane Benjamin Mkapa, twende tukafurahie pamoja. Lakini kabla ALIKIBA kutakuwa na wasanii wengine ambao watatuburudisha siku hiyo. Anza kufuatilia sasa mitandao ya Simba, tutaacha kuachia msanii mmoja mmoja ambaye atatumbuiza siku ya Simba Day. Siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8, timu yetu ya Simba Sports itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya APR kutoka Rwanda. Hawa ni mabingwa wa Rwanda, ni wana fainali wa kombe la CECAFA na ni kipimo sahihi kiufundi kwenda kucheza nao siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, timu yetu kwa sasa ipo kambini ikiendelea na programu za mazoezi, na juzi tumecheza mchezo wa kwanza wa kirafiki, tumemkanyaga mtu bao 3. Jean Charles Ahoua amegonga goli 2. Sasa hiyo mashine Jean Charles Ahoua tarehe 3 ya mwezi wa 8 utakwenda kumuona mubashara Benjamin Mkapa.